Kunitafutia waziri wa madini. Kwa nini Tanzanite hairuhusiwi? Ukiona nayo awe naibu. Haya, tupe majibu.
Mheshimiwa Mwenezi wa Taifa, nakushukuru kwa kunipa nafasi ili niweze kuwapa wananchi hawa wa Arusha na Watanzania wanaofuatilia mkutano wako majibu kuhusu upatikanaji wa Tanzanite katika masoko na minada ya ndani. Mheshimiwa Mwenezi, kwa maelekezo ya rais wetu mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, alielekeza kwamba wizara ifanye marekebisho ya kanuni zinazosimamia biashara ya madini ya Tanzanite ili madini hayo ya vito yarejee katika masoko ya ndani na minada kama ilivyokuwa zamani. Napenda kutumia jukwaa hili kuwajulisha Watanzania kwamba kazi hiyo tumeifanya, kanuni tumeshazikamilisha na ziko kwenye deski la mwanasheria mkuu wa serikali kwa ajili ya mapitio ya mwisho ili tuweze kurudisha madini yale sokoni. Lakini hatutaishia hapo, Mheshimiwa Mwenezi. Pale Mererani yalipo yale machimbo, kuna kituo kikubwa kinajengwa kinaitwa Tanzanite Exchange Center, ambayo kazi yake itakuwa ni kupokea yale madini, kuyaongeza thamani ili yaweze kuingia katika masoko na minada ya ndani ya nchi. Lakini baada ya hapo pia tunakwenda kuzindua mpango wa kuwa na minada mahususi ya madini.
Nje, swali letu ni moja.
Naam.
Siku nyingine utapata jukwaa lako la kueleza hayo mengine. Au nataka niwasikize wananchi. Lini mnakamilisha maelekezo ya mwenyekiti wa chama juu ya mabadiliko ya hizo sheria kuruhusu wananchi nao waweze kunufaika na kujidai na madini ya kwao?
Mheshimiwa Mwenezi, tayari kanuni zimesharekebishwa na zikitoka kwa mwanasheria mkuu wa serikali ambaye wiki ijayo tutafuatilia majibu yake ya mwisho tuweze kuzindua.
Haya, kakae pale, piga simu tupate majibu lini.
Asante sana Mheshimiwa.
Haya, jua mambo haya, mchakato, mkakati, fuatiliaji. Tuna mashamba 7 yenye yalikuwa yanatoa ajira zaidi ya 14,000. Na hata nilipopita pale USA nimeona mabango ya wananchi. Kuna Tengeru Flower, kuna Meru, kuna Tanzania, kuna Tanzania Flower, Tanzania Flower Limited Mgushi, alafu kuna Tanzania Flower Limited Doli, alafu kuna Arusha, hii nini Bloom au nini? Alafu kuna Kiliflora Loliondo, alafu kuna Kiliflora Nduluma. Nisaidieni waziri wa mipango Profesa Mkumbo, mchangamke, muda unaisha huu. Nimesikia malalamiko na sehemu kwamba kwa nini sukari inapanda bei, au huku iko vizuri, si ndio? Haya, Mheshimiwa Waziri, nisaidie kumtafuta Bashe, waziri anayehusika na kilimo, sukari na vitu vyote vitamu. Sababu kazi yetu sisi nani? Halo?
Yes, mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri, habari za jioni?
Nzuri, habari ya huko?
Njema, niko Arusha
Ndio.
kwenye mji mzuri kabisa unaovutia watalii lakini unaoongoza kwa kilimo cha maua.
Sahihi.
Nimepewa idadi ya mashamba 7
Mashamba 7 ya maua, ndio.
ambayo haya yalikuwa chanzo cha kilimo. Kilimo chake ni chanzo cha ajira zaidi ya watu 14,000
Ndio.
na mnyororo wake unafahamu. Wewe ni profesa, sina sababu ya kukufundisha. Lakini TRA tunakula na sisi watu wa chama tunapata ruzuku.
Ndio.
Wenye daladala nao wanapeleka abiria kwenye mashamba nao wanakula.
Ndio.
Maana yake idadi kubwa ya wananchi wa Arusha, moja ya eneo lao la uchumi ni maua
Na wantia wanapika sana. Ndio. Ndio.
na kutupa fedha za kigeni pia, kwa sababu maua yanasafishwa kwenda nje.
Ndio.
Naomba kufahamu mpango mlionao, lini mashamba haya yataanza kufanya kazi na kurudisha uhai wa uchumi wa Wanaarusha?
Mashamba tumeshayafanyia tathmini, Mheshimiwa Mwenezi, tathmini imekamilika na tunatarajia kabla ya mwisho wa mwezi wa 3 wakabidhiwa wawekezaji, na tumekubaliana wawekezaji watakaopewa kipaumbele ni wa Arusha ili waweze kutengeneza ajira, na tumeshawasiliana na chama cha horticulture, chama cha wakulima wa maua, na walileta na proposal yao na tumeifikiria. Kwa hiyo kabla ya mwezi wa 3 haya mashamba tutakuwa tumeshayagawa kwa wawekezaji ndani ya Arusha ili waendelee kufanya hiyo kazi na kutengeneza ajira na kusafirisha maua nje ya nchi, kwa sababu pia ni chanzo kikubwa cha fedha za kigeni.
Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru. Nyongeza, ili kufanya haki na kuwapatia watu bila kificho, chama tunatamani
Ndio. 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 Ndio.
mkuu wa mkoa na ofisi yake ishiriki,
Ndio. Ndio.
ofisi ya kwako ndio mratibu mkuu wa mipango
Ndio.
na Wizara ya Kilimo. Maana yake katika utatu wenu mtatu mtaweza kuwapatia watu sahihi watakao kuja kufanya kazi nzuri na kuondoa manunguniko tena, isije katokea baadaye watu wamepewa, kumbe ni wale ambao wanachukua mashamba alafu baadaye wanaandika proposal kwenda kutafuta pesa.
Sawa. Ndio. Ndio. Ndio.
Tunataka wale ambao wakipewa wanawekeza pesa na wananchi wanaajiriwa na tunapata matokeo yetu.
Ndio. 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 Tutazingatia hilo Mheshimiwa Mwenezi, na bahati nzuri Arusha wana bahati, wana mkuu wa mkoa very progressive, alishaleta mapendekezo yake na analifuatilia hili jambo.
Ndio. Ndio.
Tunafanya kazi kwa karibu sana, yeye, mimi na waziri wa kilimo, kuhakikisha kwamba tunawapatia watu sahihi ili wafanye kazi na wananchi wa Arusha waweze kufaidika. Hamna shaka hilo Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri, nakushukuru.
Asante sana.
Na la mwisho,
Ndio.
kuna watu wanadai, sikilizeni basi. Wananchi wapo wanaodai hayo mashamba.
Ndio.
Kwa kufungwa kwao kwa muda mrefu hayo mashamba, maana yake walipoteza haki zao. Na wengine inawezekana wasirudi kuajiriwa katika yale mashamba, wakaajiriwa watu wengine.
Ndio.
Mchakato wenu wa kuwapatia haki waliokuwa wanafanya kazi pale ukoje?
Ndio. Sasa hilo walikuwa wanafanya kazi kwenye mashamba ya watu, na muhimu ni kwamba sisi kama serikali ya CCM, moja ya jukumu letu kulinda haki za watu. Kwa hiyo katika mchakato huu yote haya tuyatafakari. Muhimu ni kwamba hakuna mwananchi ambaye atapoteza haki zao. Wale ambao walikuwa na wadai wawekezaji, tuhakikisha kwamba wanamalizana salama, lakini muhimu ni kwamba wale wafanyakazi waliokuwepo wapewe kipaumbele maadamu umri wao kustaafu haujafika. Hayo tunayazingatia, na bahati nzuri wana wawekezaji wengi wametoa ushirikiano, wachache sana ambao wameamua kwenda mahakamani watapata haki yao mahakamani, lakini walio wengi tunawasiliana nao, tunafanya kazi nao kwa karibu, tutahakikisha kwamba wale wafanyakazi waliokuwepo wapewe kipaumbele na haki zao zizingatiwe.
Basi katika hilo ndio maana nilivyotamani mkuu wa mkoa awepo, nilifahamu ya kwamba kwenye mkoa wake walikuwepo watu wanaofanya kazi,
Sawa, ndio
na katika mgawanyo huo tukubaliana ya kwamba hawa wananchi atawaratibu yeye,
ni sahihi. Sawa,
ili kama kuna, si unajua ukishanunua bidhaa, ukishanunua shamba unanunua na miti, kama kuna madeni unanunua, vyote vinakuwa vya kwako.
ndio kabisa
Kwa yule atakayehamishiwa atakuwekwa makubaliano pia ya kuhakikisha haki zao zimepatikana.
kabisa, haki za wafanyakazi.
Nakushukuru Mheshimiwa Waziri.
Sawa sawa.
Unajua jambo la kisheria, tusikizane ndugu zanguni. Haya. Mheshimiwa Bashe, habari yako?
Safi Mheshimiwa Mwenezi, habari ya Arusha?
Njema ndugu yangu, niko Arusha, Nilikuwa naongea na waziri wa mipango Profesa Mkumbo
Ndio.
kuhusiana na mashamba 7,
Ndio.
na tumekubaliana kwamba ofisi yako, ofisi yake na ofisi ya mkuu wa mkoa itashirikiana kabla ya mwezi wa 3 jambo hilo litakuwa limeisha.
Ndio. Nashukuru nimepokea maelekezo.
Sasa hatua ya pili, nimekutana na swala la bei ya sukari.
Ndio.
Na wengine wanafikia hatua wanasema mbona ukikaribia mwezi wa Ramadhani
Ndio.
afu sukari inaanza kupanda, kuna nini? Nani anayeongeza ongeza bei yuko kwa ajili ya kuharibu mwezi wa Lamso?
Ni kweli.
Sasa tunaomba majibu Mheshimiwa Waziri, serikali inafanya nini kuhakikisha tunapata sukari ya kutosha na kwa bei himilivu katika kipindi cha mwezi wa mfungo wa Ramadhani, lakini kipindi chote, kwa sababu hatutamani kuona sukari ikiwa inapanda panda.
Ni kweli Mheshimiwa Katibu Mwenezi, la kwanza nataka niwaombe wananchi na niwaombe watulie na niwahakikishie kwamba serikali imechukua hatua, na binafsi tu niwaombe radhi kwa tukio, kwa hali hii iliyojitokeza, taharuki ya sasa. Serikali tumechukua hatua baada ya kupata tatizo la viwanda vyetu kuathirika kwenye uzalishaji. Tumeamua kuruhusu uagizaji wa sukari kutoka nje, na sukari shehena ya kwanza inaanza kuingia kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 30 ya mwezi huu, na tumetoa vibali vya jumla ya tani zaidi ya 100,000. Kwa hiyo la kwanza nataka niwaambie Watanzania wote kupitia mkutano wako kwamba mpaka kufika tarehe 15 20 Februari hali ya utulivu ya upatikanaji wa sukari itakuwepo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, si kwamba ndani ya nchi hakuna sukari, bali kumetokea tabia tu ya wafanyabiashara ambao tumekuwa tukiwalinda kwa muda mrefu kutengeneza upungufu usiokuwa halali.
Ndio.
Na mimi nashukuru DC wa Arusha mjini yuko hapo, ameshiriki kwenye operation na watu wetu wameingia kwenye operation toka jana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tumekamata watu wote ambao wanauza sukari zaidi ya bei elekezi,
Sawa.
na bei elekezi ya serikali, bei ya sukari haitotakiwa kuzidi kati ya shilingi 2,700 mpaka 3,200 kwa nchi nzima katika umbali wa mbali.
Sawa.
Na nimewaomba wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa wakishirikiana na bodi ya sukari kufanya survey ya maeneo yote ya kuuza sukari. Na hapo kuna wakala mkubwa anaitwa Alpha, ambaye ni wakala wa TPC, ambaye alikuwa anauza shilingi 2,700 kwa bei ya jumla.
Ndio.
Kwa hiyo hatutaraji kuona sukari inauzwa shilingi 4,000 Arusha mjini. Hilo jambo halitarajiwi.
Ndio.
Kwa hiyo tumeiagiza vyombo vyote vya ulinzi, na mimi nawashukuru sana wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kwa nchi nzima. Jana imefanyika operation Dar es Salaam na imefanyika operation Mwanza. Maeneo yote ambao wanauza sukari nje ya bei elekezi iliyotolewa na bodi ya sukari tutawachukulia hatua, na tayari kuna watu wameshakamatwa na sasa tunaandaa utaratibu wa kuwapeleka mahakamani. Hiyo ni upande mmoja. Upande wa pili, serikali ya Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan ili kulinda uwekezaji wa ndani imefanya jitihada zote kulinda viwanda vyetu vya ndani.
Ndio.
Nimewaambia wenye viwanda, hatutasita kama serikali kuondoa sera ya kuwalinda kama wanatumia nafasi ya kulindwa kuwaumiza walaji wa mwisho,
Ndio. Sawa.
kwa sababu tuna viwanda 7 ambavyo ndivyo tunavilinda kwenye nchi yetu, na nchi yote inataka kujenga uchumi inalinda viwanda vyake. Kwa hiyo tumewaambia wenye viwanda kwamba ni lazima waheshimu nafasi wanayopewa na serikali. Kwa nataka niwahakikishie Watanzania, si muda mrefu sukari kutoka nje ambayo imetokana na upungufu kwa sababu viwanda vimefungwa. Hapo umetoka Kilimanjaro, TPC imepata matatizo ya uzalishaji kwa sababu, pamoja na tatizo la uzalishaji kwa sababu ya mvua, lakini wamepata technical fault ya mfumo wao wa umeme, kwa hiyo walistop uzalishaji.
Ndio.
Kwa hiyo upande wa kaskazini imeleta upungufu.
Lakini tunachukua hatua kuruhusu uagizaji kutoka nje na mzigo wa kwanza utaanza kuingia mwishoni mwa mwezi huu wa Januari. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wawe na subira, ni jambo la muda mfupi, tutarudi katika hali ya kawaida ya uzalishaji. Na hali hii tulionayo leo iliwahi kutukumba mwaka 2018 19, na serikali ilichukua hatua hizi hizi ambazo leo tunazichukua.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Nitaka tu kumalizia kusema
Ndio.
kwa sababu umeshatoa maelekezo, nafikiri kuna haja ya kuwapa pia maelekezo kwa maandishi au kama umeshafanya ni kukazia, ili kuhakikisha kwamba wale wanaopandisha bei ya sukari au kufanya ulanguzi, kwa mfano Mwanza kuna mahala wanasema imefika 4500,
Ndio. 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 Na jana tumemkamata wakala mkuu wa Kagera Sugar. Tumemkamata kalala ndani.
Mara wamefikisha 4000.
Yes.
Unaona, ukienda mkoa wa Shinyanga wana 3800, wao sio wana bahati gani hao? Ukienda Geita ambao ni karibu kabisa wanacheza kwenye 4000. Dodoma pia makao makuu wanacheza hiyo bei ya 4000. Tunakushukuru na kupongeza kwa hatua unazochukua,
Sawa.
lakini hakikisha kwamba tunawakazia ili wasiendelee kuwaumiza wananchi na kuchafua malengo ya Dr. Samia katika kuwaletea maendeleo.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenezi, tutaendelea kuchukua hatua, lakini wahakikishie tu ndani ya mwezi mmoja stability itarudi kama kawaida.
Tunakushukuru sana.
Asante.
Sasa tumefika kwenye kipindi cha maswali na majibu. CCM oye! Haya, naibu waziri njoo usome mwenyewe kimemo chako. Wakati wa wasaidizi mnisaidie microphone kuu. Haya, tunapata majibu ya madini yetu ya Tanzanite kwa swali lililoulizwa.
Mheshimiwa Mwenezi, tumefuatilia katika ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na waziri wangu wa madini kuhusu ni lini kanuni zilizoelekezwa na rais zikamilishwe ili madini yaingie sokoni. Majibu sahihi ni kwamba tarehe 28 mwezi wa pili kanuni hizi zitakuwa zimekamilika na utaratibu wa kurejesha madini yetu ya vito sokoni utaendelea.
CCM oye! Madini oye! Tumemaliza hapo, si ndio? Tarehe 28 sio mbali, si ndio? Haya, sasa haya mzee, chukua microphone, sema.
CCM oye!
Twende kwenye tatizo.
Mimi ni mfanyabiashara wa mbao hapa Arusha. Halmashauri ya jiji la Arusha imechukua mbao zangu kwa ajili ya kujengea wafanyabiashara wa machinga karibu milioni 114. Mpaka sasa hivi sijalipwa hela yangu mheshimiwa.
Ishia hapo hapo. Njooni halmashauri. Ampe microphone hapo. Unamfahamu? Unamfahamu?
Ndio leo namuona.
Ndio leo unamuona.
Namuona.
Mbao zake zimechukua.
Karatasi yenu hii hapa. Na mkurugenzi aliandika hiyo ndio huyo hiyo hapo.
Hii ni ya siku nyingi wakati mkurugenzi huyu yuko jela sasa hivi aliyosaini.
Wanasema sauti.
Labda mwenezi nikuhakikishie halmashauri yetu tulikuwa na udhaifu katika kulipa madeni na kuchukua bidhaa za wananchi bila utaratibu. Nini
Mpigieni makofi. Haya, kama ndio hivyo mzee, panda hapa. Wewe tafuta hela ya huyu. Kama document ni halali, tafuteni hela yake mumlipe. Mzee njoo huku. Haya, wenye microphone. Mama chukua, twende.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kero yangu ni Mtoto wangu kaibiwa mashine shuleni kutokana na uzembe wa shule ya Babra, lakini nikapeleka kwa ofisi mbalimbali, lakini hakuna aliyenisikiliza.
Kidumu, twende kwenye tatizo.
Na hizo barua ninazo.
Shule ya Babra?
Ndio.
Ni shule binafsi?
Ndio. Mkuu wa mkoa aliandikiwa barua na chama nilipe mashine ya mtoto kwa sababu hasikii na haendelei na shule tangu 2023 mwezi wa pili. Lakini mpaka sasa hivi hakuna chochote kilichoendelea na mtoto wangu haendi shule tena. Subiri nijibiwe.
Jamani, sikilizeni. Sikilizeni. Sikilizeni basi. Nikisema sikilizeni, mnasikiliza. Kwanza mkoa mimi nawaheshimu akina mama, wanafanya kazi sana. Sasa huyu kasema hajajibiwa, unataka kusema. Basi kubaliane, kila mtu aseme, afu hakuna majibu. Haya. Ngoja. Mashine yako shilingi ngapi?
Milioni 18.
Wapi ilikuwa imeibiwa?
Shule ya Babra, kutokana na uzembe wa shule.
Uzembe wa shule ni upi?
Nimemkabidhi mtoto akiwa na mashine. Mtoto analetwa na gari, anarudishwa na gari. Lakini saa 7 mchana mtoto amepoteza mashine. Akamleta mtoto wangu nyumbani. Nikachukua hatua muda huo huo kufuatilia mashine, lakini hakuna majibu yoyote. Nikafuata kwenye hizo ofisi za serikali kuomba msaada wanisaidie namna gani shule inaweza.
Mashine inamsaidia nini mtoto?
Inamsaidia kusikia, ni ile ya cochlear implant, yani ana shida ya usikivu. Akafanyiwa operation Muhimbili. Akaekewa kile
Kwa hiyo umeenda wapi na wapi?
Nimefika kwa mkuu wa wilaya, nimefika kwa mkuu wa mkoa, nimefika kwa mbunge.
Wakasemaje?
Mkuu wa mkoa aliambiwa afanye jitihada.
Aliambiwa na nani?
Na CCM mkoa.
Kwa hiyo ile shule,
Ndio.
Ile shule.
Ndio.
Mtoto wako anaendelea kusoma pale?
Hapana, tangia tarehe 22 mwezi wa pili mtoto hajasoma tena shule 2023. Mpaka na leo hasomi na anaendelea kupoteza usikivu. Na unajua mheshimiwa, mtoto huyu mpaka anaongea.
Mashine ulinunua wapi?
Sikununua, ni serikali inanisaidia Muhimbili.
Serikali ilikusaidia Muhimbili?
Ndio.
Ni kwa kitengo cha nani? Ni kwa nani kule?
Magufuli kipindi hicho.
Kitengo cha nani? Magufuli sio daktari wa Muhimbili.
Ndio. Dr. Godwin.
Godwin, una namba yake ya simu?
Ndio.
Nenda pale kamtafute na mkuu wa mkoa. Tutafute mashine nyingine. Alafu mtoto yule apite vizuri hapo.